Hiyo kazi mlio nayo sasa hivi ni kubwa, kwa sababu baada ya kumaliza hii sasa tuende kwa watu sasa, tuwapate watu akili zao, tuwapate watu uelewa wao, tuwapate watu urafiki wao kwa swala hili, isionekane kama kuna kitu fulani tunataka kukifanya hawakijui, isiwepo. Si hakuna kitu, ni kama tunasema sana sana tunataka kujua wanawake wangapi, watoto wangapi, wazee wangapi, wagonjwa wangapi, walemavu wangapi. Hapa tuna population yetu, kama hapa hii eneo la mzee wangu hapa, atajua mimi kumbe nina watu hawa wa aina hizi. Halafu na huduma ziko ngapi, nini? Lengo la serikali ni kupanga mambo kisayansi, sio tu mbunge mmoja akasimama huko akapiga kelele sana, watu wanakimbizana, wanakuja kuleta kitu kumbe sio chenyewe hapo. Lakini tukiwa tuna utaratibu mzima, najua kabisa mnakuwa na mpango wa jiji la Tanga. Sehemu ya Tanga liko hivi, iko hivi, kuna watu hapa, huku kuna shule nyingi zaidi kuliko huku, huku kuna watu wengi kuliko nini, dispensary wengine ni mbali, watoto wanatakiwa watembee kwenda kutafuta shule, kumbe huku hakuna shule ama kuna shule zitu kama haya. Ndio ambayo yanatakiwa jiji letu likae chini linazungumzia takwimu hizi tutakazofanya. Kwa hiyo la kwanza kuelimisha kwa wananchi kwamba sicho kitu tunamtafuta mchawi au kodi au nini, tunataka takwimu ziko sahihi tunakoishi. Kama nilivyosema, kuna hii ya kuhesabu watu siku watakayokuwa wamelala katika jamhuri. Siku hiyo rais bado hajataja. Ni lakini mwezi August. Nafikiri atataja mwezi huu karibuni. Hiyo siku tunahesabu watu waliolala. Sio nyumbani kwako tu, katika jamhuri. Umenielewa tofauti hapo? Katika jamhuri manake unaweza kulala magereza, unaweza kulala hospitali, unaweza kulala mtaani, unaweza kulala bandarini huko, unaweza kulala stendi ya basi, unaweza kulala kiwanja cha ndege. Katika jamhuri. Of course waliolala nyumbani kwako ndio wamelala ndani ya jamhuri. Ndio ilivyo. Mimi mwenyewe wanaambia mimi na mshahara milioni 30 kwa mwezi. Mimi nimekuwa kwa serikalini toka ya kwanza mpaka ya leo. Sijawahi kumuona hata rais wangu mmoja aliyefika hata nusu ya hiyo hela. Sijawahi kumuona. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo utakuta ndugu zako asaidii ndugu afanye. Saidie kufanya nini? Mimi nakula maandazi tu na chai zangu za rangi niko salama tu, lakini uzalendo upo. Kwa hiyo naomba vitu kama vitatokea kujenga chuki ya watu na kiongozi wao vitafanyika, na nyinyi muwe tayari, sio kunyamaza. Ni kuuliza wewe huko habari umeitoa wapi nini. Mtawasaidia watu kukilia watu, kwa sababu yatatokea maneno tu, kwa sababu ya umasikini wetu tu. Mtu akiona yeye hana, anamwangalia mwenzio, lazima atakuwa na hiki. Mtu kavaa shati ya kijani tu amesema amepewa CCM. Wapi? Kavaa tu limeonekana kwa mtumba bei rahisi. Sasa what is there? Kwa hiyo haya maneno yatatokea na yanaweza kutuvuruga bila sababu. Na viongozi wangu hapa nasema kila siku wajue kama kuna vimigogoro ama kuna ahadi za serikali zilizofanyika nazo mzikumbushie. Kwa sababu wanaanza kukaa chini watu hawana hoja, hawana kazi. Jamani, alikuja mbunge akasemaje nini hapa? Hivi hivi hivi, ngoja tu tutawakomoa huko.
Na mimi kama mkoa wangu tu nina hawa wanaochora ramani watu 21 na mimi mwenyewe 22. Kwa kama hao wakishamaliza watakuja watajoin pamoja na assumption yetu kwamba kila kichwa kimoja kinafanya mtaa wake peke yake. Kwa hiyo kwa siku tuna hakika kumaliza mitaa 21. Kwa ile mitaa 171 na maana ndani ya siku 8 mpaka 9 tutakuwa tumeshamaliza. Lakini pia tunategemea kupata support kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo wakija tunaweza tukamaliza mapema sana mwezi Februari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, zoezi limeenda vizuri na tunaendelea vizuri.
Sisi tuna matatizo mengi sana katika kata yetu, hususan barabara hizi ambazo zilikuwepo kidogo zina kiwango cha lami, lakini baada ya kuwa zimetunduliwa bado hatujaona kile kiwango cha lami mpaka dakika hii. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo lingine ambalo lipo, kuna mikopo ambayo ipo katika kata yetu, lakini ile mikopo inakuja kwa vikundi, lakini vile vikundi unakuwa katika miongoni mwao wengine wanakuwa sio waaminifu. Unachukua mikopo na mtu afu inafikia hatua mtu anakimbia, nyi watu nyi wengine mlipe. Sasa ile inatuasili sisi, tungeomba serikali yetu kwamba ituangalie kila mtu mmoja mmoja angalau aweze kupata mkopo wake. Yule ambaye ameweza kujihakiki kwamba ana uwezo wa kulipa mkopo basi aweze kupewa.
Lakini kadiri tunapo kama hii tunayosema, pamoja na watu tutakuja kufanya hesabu za nyumba na anwani za nyumba. Sasa hapa umesema jina lake nani? Chesko. Chesko atajulikana anwani yake hii, anashinda hapa, anahangaika hapa. Kwa nini uchanganyike na mtu? Kwa sababu Chesko uende popote pale ni wewe Chesko yule yule wa Chimbageni mahali fulani. Anwani yako inakuwa kamili na nyumba yako inajulikana. Tutafika mahali hii habari ya vikundi vikundi itakuwa halipo. Hivi sasa ni sababu ya unyonge, kuna wengine wana namna, wengine hawana, basi tunashikana. Lakini sasa wanakuwa sio waaminifu.
Lakini wenyewe mfahamiane, hii ni ya muda tu, ya muda. Hata ya mabeki yanayojitia sasa ujeuri, baadaye yatakuwa hayana, yatakuwa na wafateni. Wanakufuata kabisa mwenyewe useme ah, nachukua ama sichukui.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.